Hapa. Ganda hapa hapa. Hapo.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu na dhambi za dunia.
Limenivutia niwe wako milele. Pendo lako Yesu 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 limenivutia niwe wako milele.
Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini.
Ufanye bidii
katika kusoma, kuonya na kufundisha.
Fanye bidii
katika kusoma, kuonya na kufundisha.
Huo ni mwaliko wa kufanya bidii. Kituo hiki kinatufanya tuelewe vizuri methali ya baada ya dhiki mvumilivu
faraja, hula mbivu.
Hapa ndipo tunaweza kutafakari hayo, kwani baada ya wenye nia mbaya kumtendea Yesu kila ubaya, na wao walifikiri na naamini walisema, Walisema tumemkomesha. Lakini kituo hiki na tafakari inayofuata ambayo tungetaka kufanya lakini tunaweza tukamalizia hapa hapa ni kituo cha ushindi. Anazikwa, anafufuka, na katika ule ushindi kwamba dhiki yote imekuja kuhitimishwa kwa ushindi. Ndio maana kwa kuwa Mkatoliki maana yake umeingia shule ya uvumilivu, uvumilivu unaokusudia ushindi. Mkatoliki hapaswi kuwa na maelekeo ya kukata tamaa. Mkatoliki hapaswi kuwa na maelekeo ya kuvunjika moyo na kubaki huku amevunjika moyo. Kuvunjika, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuvunjika moyo ni sehemu ya maisha, yapo daima na yatajitokeza tu, utatibu hili litakuja hili. Mnakumbuka makatekista tulipanga mwaka huu mngekwenda Mkurwe, mkasema kule tabu sana, kule kuna tabu nyingi, tusiende. Tumekuja huku nako mnasema tabu sana. Sasa mnataka kwenda wapi? Sasa mnataka kwenda wapi? Basi muende mbinguni.
Amina.
Mimi bado nipo kidogo, nyie wengine mnaotaka kwenda. Kwa sababu nataka kusema nini? Tabu, mahangaiko na dhiki ni sehemu ya maisha. Ila mwenye nia ya ushindi hapasi kubaki anahuzunika na ile tabu. Kila linalokuja mbele yako jiulize, Mungu anataka kunifundisha nini hapa? Alafu ukishapata somo lake, unapanda ngazi, unakwenda mbele. Kwa hiyo Bwana Yesu ametuonyesha njia yote ilikuwa na mateso. Ni wakati wa mwisho wa kufufuka ndipo anaweza akatabasamu kwamba hatimaye kila goti linaweza likapigwa sasa kwa ajili yangu. Anatuambia Mtume Paulo anawaandikia Filipi, kila goti litapigwa baada ya kunyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Sasa kila goti linaweza likapigwa. Basi hiyo ndio, huyu ndio shujaa wetu, ndio kielelezo chetu, ndio kitabu chetu. Kama tunataka kusoma, tumsome kwanza yeye. Kama unataka kusoma ili uweze kuonya na kufundisha, msome kwanza Yesu msalabani, msome maisha yake, utapata ya kusoma mengi na ya kuonya mengi, na maonyo mengine yatakuwa yananionya mimi mwenyewe au wewe mwenyewe kabla hata hujaonya wengine. Kwa hiyo kwa kuwa ni shujaa wetu, basi mwisho tukifika kileleni kama hapa tunajisikia faraja baada ya dhiki, faraja. Na faraja ya milele tunayoitamani ya uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo huyu msulubiwa ametufundisha uvumilivu, moyo wa kusamehe na moyo wa kutazamia ushindi, kuupania ushindi na hatimaye kuupata. Tuchukue hayo anayotufundisha, tuyaweke kwenye maisha yetu, yatusaidie kuishi maisha yetu ya Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Ee Yesu, ulizikwa kaburini ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Baba yetu,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, uturumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Yesu wangu, kwa uchungu wote ulioona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, utujalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa Na saa ya kuzimia kwetu. Nawe Maria mama yetu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, utufadhili tufe kifo chema. Mbarikiwe na Kristo msulubiwa. Roho Mtakatifu. Sasa tuanze maadhimisho ya sakramenti ya upatanisho. Nendeni na amani.